Hey there, George Ambangile hapa naangalia PTV Tanzania.
Diamond Platnumz. Ngoja kwanza, CCM oye! Sijaona bendera za kijani, weka bendera za kijani zote hapo hapo, zishike, afu kipala cha kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Tunacheza sasa, aje CCM oye! CCM oye! Niwaambie kitu kimoja, vijana wa Dar es Salaam, Rais Magufuli anatupenda sana, kweli sio kweli? Na mimi sitaki kuwa mtu anaongea uongo uongo. Miaka yote tumetaka tupate rais ambaye akisema anafanya kitu kinafanyika, kweli sio kweli? Rais Magufuli akisema anafanya, anafanya kweli. Sio mambo ya zamani eti daraja litajengwa baada ya miaka 20, mtakuwepo. Amesema Ubungo, Ubungo imeisha, kweli sio kweli? Amesema Tazara, Tazara imeisha, kweli sio kweli? Tunataka rais wa design hiyo. Kuna rais wa design mbili. Kuna rais ambaye yeye ndoto yake ni kuwa rais tu na kuondoka, ila kuna rais ambaye anataka kuacha alama ya kumbukumbu. Kesho na kesho kutwa vizazi na vizazi vimkumbuke. Ndio Dr. John Pombe Magufuli anachofanya. Sasa kama wote tunaunga mkono juhudi zake, shika bendera tuonyeshe moto wa pinzani. Peperusha hivi tuonyeshe moto. Aje!
Bwana, issue kubwa ni kwamba tunazungumzia show ya Harmonize na Diamond Platnumz.
Kiukweli show ya Harmonize na Diamond, Diamond bado yupo juu. Harmonize anakuja lakini bado hapana, hapana, huo ndio ukweli.
Wasiwasi hivi.
Simba anabaki kuwa kama Simba tu yani. Yeah, huo ndio ukweli. Kasimama Diamond. Kapiga show ya nguvu nini, hata anavyoondoka yani tulikuwa tunaona watu wanavyokimbizana nini. Kiukweli Diamond kaua, wamemsindikiza paka nje ya geti kule. Kaua Diamond kiukweli halisi.
Wewe Mondi kaua.
Kaua kweli. Miaka yote, sio leo tu. Miaka yote Diamond anaua. Simba kama Simba yani.
Bwana, watu wanakuambia bwana Diamond alipopanda jukwani kama alikuwa na mashaka hivi baada ya kuona kushoto kwake kama Konde Boy kachiri hivi akisubiri kupanda jukwani.
Kiukweli kama alikuwa anasikilizia fulani. Alikuwa anasikilizia fulani. Lakini mi napenda tu kusema ukweli. Nani Harmonize bado anakuja aongeze juhudi, lakini bado hajamfikia. Hawezi kumfikia. Yule ni mwalimu wake pia, tuelewe ujue. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu na mwanafunzi anabaki kuwa mwanafunzi. Umeona? Kwa hiyo huo ndio ukweli mzima yani.
Lakini ukiangalia Harmonize Konde Boy jamaa sasa hivi anakuja kwa kasi kubwa sana, na hii kasi inaonekana kama mwanamuziki Diamond Platnumz kama jamaa ameanza kumhofia hivi.
Kiujumla anaweza kuwa na hofu. Kila mtu, yani unaweza kuwa na hofu kwa sababu labda anahisi pengine Harmonize anapokuja anaweza akateka soko pengine yani. Pengine hizo ni fikra pia za mashabiki. Ni fikra za mashabiki. Kila shabiki ana fikra zake kwamba Diamond ana hofu labda, lakini hatujui kama ana hofu au vipi. Lakini mimi ninavyoelewa, ninavyoona yani yuko vizuri tu Diamond anafanya mambo yake. Mziki ni biashara, na biashara ya kimziki ujumla ni pana. Kila mtu anakuja na ushindani wake na mbinu zake. Diamond nani Harmonize anajaribu naye kuwa mbunifu, na Diamond bado anaongeza ubunifu mara mbili zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo mimi naona bado yani bado
Wewe Harmonize bado kabisa.
hajampata Diamond.
Kumbuka Harmonize amekuja hapa akapiga uzi wa kijeshi mzee.
Uzi si hata mimi uzi wa kijeshi ninao hapa. Uzi si tunanunua tu. Karume pale tunapata tu. Uzi unabaki kuwa uzi tu. Si umemwona Mondi mwanangu, madini kala fresh, ana timu kubwa na vijana. Umeona? Kiukweli Diamond amejipanga. Tunaangalia tu hata ile timu yake aliyoingia, mabodyguard, wacheza show wake nini. Mpaka hapo tu mtu unajua kwamba Diamond bado amejipanga sana kwenye game ya muziki.
Atabaki kuwa Mondi au sio?
Atabaki kuwa Mondi, Mondi atabaki kuwa Mondi, Simba atabaki kuwa kama Simba.
Hivyo ndivyo sema mimi.
Lakini ukiangalia Harmonize sasa hivi anatambulisha wasanii kwa mpigo, eh? Lakini Mondi anaweza kaa mwaka mzima bila kutambulisha msanii. Hii ikoje?
Kwa mimi ninavyoelewa, nilivyosema mwanzo, mziki ni biashara. Kwa kama mziki ni biashara, lazima uende kwa target. Diamond ana target zake, na ndio sababu anasaini wasanii kwa ratiba zake anazozijua yeye. Pengine hatuwezi kujua, Harmonize anaweza kuwa anasaini wasanii wengi wengi ili aonekane kwamba amekuwa na lebo kubwa. Pengine anasaini tu kama kusaini, hatujui anawasaini. Je, atamudu kuwalipa wasanii anawalipa, au anakurupuka tu kusaini wasanii ili aonekane kwamba tayari kishakuwa na lebo kubwa? Hatuwezi kujua.
Anaona anampiga mikwala Mondi.
Tafuta kike, eh? Pengine ni mkwala pia kwa Mondi pia, eh. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Bwana.
Yawezekana yote ni mikwala tu hiyo. Unajua?
Lakini kwa sababu watu wanakuambia bwana hivi, kwa mfano labda Diamond akiwa chini ya Harmonize, yani Harmonize achukue nafasi ya kwanza alafu ya pili achukue Diamond Platnumz. Hii vipi? Harmonize achukue nafasi ya pili kwa sababu sasa hivi achukue nafasi ya kwanza kwa sababu sasa hivi mwanamuziki wa kwanza ni Diamond Platnumz, wa pili Harmonize, wa tatu Alikiba. Sasa nataka hii nafasi ya kwanza aichukue Harmonize, nafasi ya pili arudi Diamond ashuke. Yaani Harmonize ampite Diamond.
Haiwezekani. Haiwezekani mwalimu yaani mwalimu amfundishe mwanafunzi alafu utungwe mtihani mwalimu aje azidiwe max na mwanafunzi wake. Hiyo never, haiwezi kuwezekana. Naamini haiwezi kuwezekana. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu na mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi.
Lakini kumbuka kwamba Harmonize anajiita Konde Boy, jeshi for everybody.
Yeah.
Tembo.
Sio tija kujiita tembo, sijui kujiita jeshi, hiyo sio tija yani. Sio tija.
Hapo ngoja nimalize.
Sio tija kabisa hiyo. Yeye ajiite Konde Boy, ajiite jeshi, ajiite komando, mwisho atajiita anaconda sasa. Maana majina yamekuwa mengi.
Mpe neno moja basi Harmonize Konde Boy.
Konde Boy nachoweza kumwambia aendelee kupambana, aendelee kupambana, afanye mziki, na afanye vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wake, asifanye vitu kwa kushindana na kutaka kuonekana kwamba anafanya ili aonekane anamfukuzia Diamond kumzidi mafanikio. Hiyo haiwezekani. Afanye vitu kadiri ya uwezo wake, na itakapofikia kweli atafika kuwa juu, lakini asijaribu kufanya ushindani ule wa nguvu, atajikuta anapata aibu mwenyewe. Yes.
Eh bwana, pamoja sana.
Pamoja sana mwanangu. Hamna noma. Pamoja sana.
Eh bwana, endelea kupiga uzi huo.
Mi kama hivi ninazo kama 100 hizi.
Haina neno bro.
Poa poa, pamoja sana.
Haya.
Hey there, George Ambangile hapa naangalia PTV Tanzania.